Mchungaji, Mungu hamuiti mtu hukumuni bila kumwonya. Kanisani kuna nani? Kuna mchungaji. Ehe.
Na mchungaji huyo ni mtu maalum.
Na mchungaji huyu ni mtu maalum. Endelea.
Yeye ameumbwa kufikia mahali anapoweza
Yeye ameumbwa kufikia mahali anapoweza.
kuvumilia ugomvi wa watu.
Mchungaji wetu hatavumilia. Hebu sikia hiyo sifa ya mchungaji. Kuna watu tuko hapa, hata kumtambua mchungaji ni mtu wa namna gani haujui, lakini nataka leo umjue mchungaji ni mtu wa namna gani. Endelea.
Yeye ni mbeba mizigo.
Yeye ni mbeba mizigo. Je, mchungaji wetu hatubebi? Hatubebi? Dada, hakubebi wewe? Anakubeba. Inawezekana una kasoro nyingi hadi amekufichia na siri. Na wewe mbebe, mbebe, ibebe nyumba yake, beba kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati anapokubeba na wewe umbebe. Wangapi watabeba?
Amen.
Haleluya. Endelea kidogo.
Yeye ndiye maksai wa timu.
Yeye ndiye maksai wa timu. Yeye ni maksai. Wangapi wanajua maksai? Yale mamaksai mang'ombe, watu wako mjini, mjini hawajui maksai. Wanafikiri maksai ni Masai. Maksai sio Masai. Maksai kuna ming'ombe. Yaani nilipoenda kule sasa huko na mimi mikoa ya Rukwa ndio nilikutana na ming'ombe, hata huku naona haipo. Penyewe inaburuza tu, inapasua tu. Sasa hata kama watu wana mioyo migumu, yaani hata kama tuwahubiri hawaelewani. Mchungaji anasema wada, Mungu awabariki, tutamuona Bwana. Haleluya. Tutamuona Bwana. Usife moyo ndugu, usife moyo, jikaze dada. Jikaze, utamuona tu Bwana siku moja. Uwe tu mwaminifu. Nilikuwa namsikia juzi wakati alipokuwa hapa anasema mtu mwamuzi anayeamua ugomvi unatakiwa usiegemee popote. Usiegemee huku, wala usiegemee huku. Sasa niliposoma hiyo nikakuta ndio majibu ya mchungaji. Yaani ndio tabia ya mwinjilisti. Juzi watu anaweza kuwa sifa. Kuna mtu mmoja aliniletea mgonjwa, aliniletea mtu nimuombee. Akanipeleka kwenye chumba chake kule akaniambia, hebu muulize huyu mtu, muulize. Atakwambia yeye mwenyewe ana shida gani. Kuja kumuuliza na kuja kuniambia tu mimi ni mchawi. Eti mimi ni mchawi. Halafu anataka maombi. Unataka maombi ya nini? Ile roho tu initoke. Anaweza kuwa. Nilimtafutia ujumbe unaosema usiwaombee watu hawa. Haujui wanaoyatenda. Ni neno kali, nikamwambia huu ni ujumbe. Unasema usiwaombee watu hawa. Ina maana wewe huoni wanaoyafanya katika njia panda, katika njia kuu, katika nini? Ina maana wewe hayakuumizi.
Yanaumiza.
Halafu eti unataka waombee. Nikamwambia ni Bwana asema. Yaani jinsi mnavyotutesa na kutusumbua ni kuombea. Nikamwambia labda ukate rufaa. Labda ukate rufaa. Labda ukate rufaa. Hiyo sio huduma, nikamwambia hiyo sio huduma yangu. Tena beba mkono wako wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamwambia ndugu tuliyekuwa naye shemasi mmoja, nikamwambia shemasi, mimi nimeishia. Sina neno la kuongeza. Hapa hakuna kuombea mchawi. Yaani mtu nikaonekana ni mtu mbaya. Yaani mpaka yule dada aliniangalia akaniambia, ina maana kama angekuwa mtoto wako.
Maana ungefanyaje sasa? Ungekuwa ni mtoto wako. Nikasema hata kama ni mtoto wako. Kaini nani Adamu alimzaa Kaini. Mungu alipomfukuza Adamu hakumlilia. Si Mungu amemkataa Adamu, Mungu ni mwanangu. Si mchawi. Nikasema unamkumbuka Nuhu? Alikuwa nabii. Nikalisema hapa alikuwa nabii. Lakini katika wale watoto watatu alimzaa Hamu, mtoto asiye na adabu kabisa. Yule mtoto asiye na adabu alienda kufanya mambo ya ajabu sana. Alitengwa, alienda kwa ndio akazaa nani Nimrodi, akaleta, na pia anasema akaleta roho chafu, roho chafu. Ya unafikiri Ham nani Nuhu aliendelea kukumbuka ni mwanangu. Ukimkumbuka naona pili wamo. Kumbuka mtoto mchawi. Chagua nani wewe, nani aliyekupa uchawi? Mtafute aliyekupa uchawi. Huyo ndio baba yako na mama. Mimi baba kwenye kambi yangu hii haina wachawi. Biblia inasema hakuna mchawi katika Yakobo. Na wala hakuna mchawi Israeli. Na kambi yangu haina mchawi. Sasa wewe mchawi unautoa wapi? Tafuta baba yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Amen.
Sasa nataka tusikie. Tumsikie mchungaji yeye.
Yeye ni mtu anayeweza kuketi chini
Mchungaji ni mtu anayeweza kuketi chini
wakati nini? Mtu fulani ana neno dhidi ya mtu mwingine,
wakati mtu fulani ana neno dhidi ya mtu mwingine,
na kuketi chini pamoja na hizo familia
na kuketi chini pamoja na hizo familia mbili,
mbili, wala asichukue upande wowote,
wala asichukue upande wowote. Hiyo ni sifa ya nani? Ya mchungaji. Hakuna kuegemea upande huu. Eti wewe dada una kiburi. Sasa uje uniite mimi nikapatanishe. Uone nitakachokularua. Maana mimi nakunyokea. Nakunyokea. Lazima nijue tatizo limeanzia wapi. Kama mwanzilishi wa tatizo ni mwanaume. Kuna mtu mmoja alikuwa na ugomvi na mke wake, kila siku ugomvi na mke wake, ugomvi na mke wake. Alikuja akasema kwenye ushauri Jona msimtaki. Mpaka leo. Lakini siku moja nilipata matatizo, nilikuwa kwenye shida kabisa, nilikuwa kwenye taabu na mateso. Alijua kwamba huyu ni mkweli. Alinipa 50,000 nisaidie kwa matumizi. Lakini alinikataa kwenye ushauri. Akasema Mungu akubariki ndugu. Hii hapa itakusaidia. Nikasema kumbe unanitambua. Haleluya! Mpaka nikawaza hivi huyu ndugu ndiye aliyeniambia, yaani alimtuma mke wake kwamba mwambie ndugu Joram kwamba kwenye mambo ya kushauri hapa kwangu simtaki, maana ninanyooka. Tatizo liko kwako. Wewe ndugu, shida iko kwako. Sasa wewe tuanze tena kuleta siasa. Ataketi chini pamoja na hiyo familia, hizo familia mbili, wala asichukue upande wowote, na kuhojiana na kuwapatanisha,
wala asichukue upande wowote, na kuhojiana na kuwapatanisha, kurudi kwenye upendano.
halafu anawarudisha kwenye upendo. Sasa ndugu, mkumbatie mkeo. Wakati walikuwa wameshatoana mpaka ngeo. Eti ndugu anasema, dada na wewe simama mkumbatie mume wako. Eti wanaenda tu wanakumbatia. Mbusu. Anafungisha ndoa mara ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kidogo.
Unaona, yeye ni mchungaji, ni mchungaji,
Unaona? Yeye ni mchungaji.
anajua jinsi ya kushughulikia mambo.
Nataka niwaambie, yule dada aliyekuwa nimemletea kabiti Kachawi alikata rufaa. Alipokata rufaa akaenda kwa mchungaji. Yaani tulipomalizana, nikamwambia dada, wewe uende kwa amani, tumeshamaliza. Sasa kumbe mchungaji bado yuko ofisini. Sisi tulikuwa tunaongea huko. Akanizunguka huku, akaja akakaa mlangoni. Alafu akarudi kwa mchungaji. Na nimeshakuwa usiku, hataki kuondoka. Sema Mungu wangu hapa. Huyu dada hivi ana shida gani huyu dada? Sasa mchungaji, hawajaniombea, tumeongea tu.
Achia huko uchawini, halafu ndio linajua kuwaroga waaminio sasa. Maana nimeshabatizwa kama mlivyobatizwa. Nilipompita hivi mchungaji akasema, Mungu atamrehemu tu. Atamrehemu. Binti, unaweza ukaacha hayo mambo. Haya, piga magoti, piga magoti tukuombee. Hapo mchungaji akasema, ndugu muombe. Nikasema hii rufaa imefanyika. Hii rufaa. Yaani ikabidi niombe rehema, niombe nini? Alinitabisha nikaanza kutubu mbele ya mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ukiona mambo ni magumu, kata rufaa. Uende kwa nani? Kwa mchungaji. Kata rufaa. Sio unajichanganya changanya kwenye sura za watu. Utairisha kuja kanisani.
Mwinjilisti.